The trainer, by the way, ni professional trainer ambaye ametrain watu wengi. Tukisema Alikiba tutakuwa tunamkosea mpaka rais mstaafu bwana.
Yeah.
Bwana, inakuwaje bro?
Fresh kabisa kama kawaida.
Uko poa? Bwana, nilistuka, nilisikia kwamba uliacha kazi benki bwana, kwa ajili ya hichi ambacho tulikuwa nakifanya.
Yeah. Yeah, nilikuwa nafanya kazi kwenye benki fulani, niliamua kuacha kufanya kitu ambacho nakipenda. Sababu nimemaliza chuo ya FM and nilikuwa nasoma banking and finance. Baada ya kumaliza banking and finance nikafanya CPB level 1 Certificate of Professional in Banking. Baada ya hapo nikapata kazi kwenye benki fulani hivi, but it was a temporary contract.
Okay.
Haikuwa permanent contract. Kwa nikafanya kwa muda fulani, baadaye nikaacha.
Sawa. Kuna story moja nilisikia ulitoka mkoani ukaja Dar, ulikuwa unafanya kazi sijui Kimara na nini, au ulikuwa ni uongo hii?
Ni kweli, sio kama nilikuwa nimekuwa nafanya kazi tofauti tofauti vibarua, sikuajiliwa. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi kibarua hapa, baadaye kibarua kikipita na kwenda kutafuta kibarua sehemu nyingine, lakini nilikuwa nafanya kazi Kimara kama kibarua, kufyatua matofali na kubeba matofali.
Alright.
Yeah.
Wakati huo bado hujaanza chuo.
Wakati huo bado sijaanza chuo.
Okay. Sawa.
Yes.
Hii appearance ambayo tumemwona Alikiba sasa hivi anayo ni appearance nzuri sana.
Yeah. Yeah, Mungu ni mwema.
Yeah, by the way ni project ya muda mrefu sana.
Yes. Yeah.
Ukimwangalia Alikiba sasa hivi na kule ambapo alipomtoa. Sasa hivi Alikiba ana muonekano wa kisanii zaidi, si ndio?
Ni kweli, yeah. Of course kwa muonekano wa kisanii kakaangu anao muda mrefu, lakini mimi nimekuja kujazia tu kitu kidogo tu kinachohusiana na muonekano mzuri kupitia afya ya mazoezi.
Wanasema ukifanya kazi kiujamaa kuna sometimes malipo yanakuwa sio makubwa wala malipo yanakuwa hayapo kwa sababu mshajenga ujamaa. Wewe na Alikiba sasa hivi kama familia, malipo yako vile vile.
Vile vile tena amezidi zaidi na ananipenda na upendo mkubwa sana, hilo namshukuru sana.
Okay.
Kwa mbali tu na malipo haya ambayo ananisaidia kunilipa, lakini vile vile ameniweka kama familia, kama mdogo wake, kama ndugu, na pia anasimama kama meneja wangu, meneja wa kazi zangu. Ya, kwa hiyo ni hatua kubwa, ndio meneja wangu Alikiba wa kazi zangu.
Ah, kumbe ndio meneja yako. Kwa hiyo simu zinaanzia kwake.
Zinaanzia kwangu, lakini kukiwa kuna jambo zito zaidi namshirikisha yeye. Yeye anawasiliana na hiyo kampuni moja kwa moja. Yeah.
Sawa, na unamlipa kama meneja.
Yeye ameamua kunisaidia kama mdogo wake.
Okay.
Yeye ananisaidia, simlipi, ila yeye ndo ananilipa mimi, lakini pia anasimama kama meneja yangu kwa sababu amenisaidia vitu vingi sana.
Sawa. Ile kwa Kikwete ndo alikuunganisha?
Hii tusizungumzie sana, lakini King ndo kila kitu. Yani kuhusu mheshimiwa rais tusizungumzie sana, lakini Alikiba jua ndo kila kitu. Anafanya vitu vingi sana kwangu.
Sawa. Changamoto ilikuwa kufanya kazi na Mheshimiwa Rais mstaafu.
Hiyo no comment. No comment.
Okay. Sawa. Tumeona ukifundisha watu wengi sana. Kajala pia unamtrain na Kajala anapenda sana mazoezi, lakini time nyingi kama unamtrain Kajala siku hizi au video zako na post nyingi ukiwa na Kajala.
Ukiwa unamaanisha kwamba wanafunzi wengine siposti au unamaanisha gani?
Au una post lakini kama Kajala amejaa sana kwenye page yako, kama Kajala na Alikiba kama amejaa sana hivi.
Yeah. Yeah, Kajala na Alikiba wamejaa, lakini pia kuna wanafunzi wengine wengi wamejaa na watrain. Kwa hiyo mimi naona kwa kila siku ya Mungu tunaingia gym na post wanafunzi kila siku ya Mungu. Kwa na post Kajala labda kwa sababu Kajala na Alikiba ndio watu ambao wanaonekana sana machoni. Lakini kuna wanafunzi wengine wengi sana ambao na post.
Okay. Na Shilole pia.
Ya Shilole kidogo amepumzika kwa sababu ya majukumu yake ya kijamii, ya kikazi.
So kama ni mvivu hivi.
Hapana, alikuwa anafanya kazi zake, ana ofisi kama unavyojua, ana ofisi mbili, tatu. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana kuenda ofisi Dodoma, Dar es Salaam, lakini vile vile mazoezi sio kitu rahisi kwa sababu anakuwa anasafiri sana.
Denzel, tukikazia hapo kwa Kajala ambapo tumeonekana ni mtu ambaye unamtrain sasa hivi kwa muda ukaribu sana.
Yeah.
Lakini story ambazo zinazoendelea kwamba kama kuna ukaribu ambao umezidi kwamba kuelekea kwenye mahusiano. Tuweke wazi kwa mtu ambaye haelewi labda. Na tukiangalia Kajala yuko single sasa hivi.
Ni kwa sababu sijui kama yuko single, lakini mimi najua ana mahusiano. Labda ni kwa sababu tumezoeana sana, namfanya kama dada na ananifanya kama kaka. Labda vitu kama hivyo ndio vinakuwa labda vinasaidia sana mtu kuweza kuona kama labda tuko kwenye mahusiano au tuendelee kuwa kwenye mahusiano, lakini hapana. Ni kwa sababu tu ile mazoea sana tukiwa kwenye kazi.
Umesema yupo kwenye mahusiano. Yupo kwenye mahusiano.
Ana mahusiano yake. Labda hajaamua kuweka public, lakini ana mahusiano yake.
Na ni mtu ambaye anajulikana ambaye yupo kwenye mahusiano yake au mtu maarufu au kawaida?
No comment, yeye mwenyewe ndo ataweka wazi.
Sawa, Denzel hapo hapo. Kuna mtu mmoja ali screenshot, ilikuwa ni post ya kama mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Ulikuwa umeposti status wewe. Uko na Kajala, ukaandika ni ujumbe ambao ulikuwa unaashiria mahusiano. Ikatembea ile screenshot ya watu ambao ni namba yako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na tukaenda katika post yako kwa Instagram kama mtu ambaye alikuwa mnaashiria mna upendo. Lakini ile kama ilikuwa ni fumbo gumu kulifumbua, hatuwezi kusema ni mahusiano ama ni mapenzi ya ushikaji. Lakini ulikuwa umepost, nakumbuka status hiyo.
Upendo gani ambao unao kwa Kajala ambao unaweza kuelezea kwa watu ili ku create the air na ile status ambayo watu walikuwa wamepost na ile video ambayo ulikuwa umepost Instagram, ukaandika ujumbe ambao kidogo uko na fumbo kikawaida, tungejua kama mna mahusiano maybe kimapenzi.
Ni ujumbe gani kwanza sijajua, kwa sababu huwa namposti mara nyingi, naandika mazoezi yake, naposti mazoezi na naposti watu wengi pia. Sijajua ni ujumbe gani.
Ilikuwa ni status WhatsApp.
Hiyo ni status niliandika ujumbe gani?
Nimesahau ujumbe mbona screenshot kwa sababu ni muda, na kwa bahati mbaya wakati huu tumekutafuta sana wana online, ukawa uko busy, project kazi imekubana, so kusahau nimeusahau, ila ulipost au nimekusingizia?
Na posti vitu vingi sasa ujumbe ndo sijui, kwa sababu kama ushasema mwezi wa 5, maana hapa katikati nimeposti vitu vingi sana. Kama Kajala nimemweka sana kwenye status anafanya mazoezi, na wanafunzi wengine pia nimewaweka wengi wakiwa wanafanya mazoezi na naandika na maneno pia
Lakini unamkubali sana Kajala.
sana, kwa sababu anafanya mazoezi vizuri. Ni mmoja wa wanafunzi wangu ambao anafanya mazoezi vizuri sana.
Labda kwa sisi ambao hatujajua, wewe na Kajala mlijuana wapi? Ni gym tu au tunavyoelewa au ni ikoje?
Ni gym tu, yeye alinitafuta kwenye mazoezi, kwenye masuala ya kujenga afya. Kwa na mimi ndo naendelea na hivyo hivyo kwenye masuala ya kujenga afya.
Unahisi kitu gani ambacho alikutafuta wewe? Kwa sababu kama ni matrainer wako wengi Denzel.
Wako wengi labda kwa sababu anaamini kwamba yeye kuna huko alikotoka kuna kitu ambacho alikuwa amekipata zaidi. Kwa akija kwangu mimi naweza nikamuongezea kitu pale alipoishia, nikamuongezea zaidi ya pale ambapo ameishia. Anaamini hivyo.
Umeweza pia na umeanza kumtrain Paula, kumpa ushauri kwamba Paula naye aanze mazoezi.
Bado unajua mazoezi ni wito. Muda wake ukifika kufanya mazoezi atafanya, lakini bado sijaanza kumtrain, lakini ya kwa kifupi bado hajaamua.
Sema Kajala ana jitihada za mazoezi. Naona mazoezi ambayo unampigisha.
Naamini. Anajitahidi, anafanya sana mazoezi vizuri sana.
Sometimes mnaruka ile wepesi.
Yes, ndio kile ambacho kinatakiwa kwenye mwili wake.
Ni mwanafunzi muelewa sana kwenye mazoezi.
Anajua na kufanya pia mazoezi, sio tu muelewa, lakini pia anajua.
So kwa una enjoy kumfanyisha mazoezi.
Sana, sio tu yeye, Alikiba na wanafunzi wengine wengi wana enjoy kufanyisha mazoezi.
Kitu gani ambacho unamuona Kajala nacho tofauti na wasanii wengine ambao mwatrain?
Kwa nini Kajala sana?
Kwa sababu ukaribu uko naye sana sasa hivi.
Kuna Alikiba hapa, tuko kwenye shughuli ya Tommy Flavour.
Alikiba tushakuuliza sana kuhusu Alikiba na tunaona mabadiliko.
Twende na kwa Tommy Flavour pia, tupo kwenye event ya kwa Tommy Flavour. Kwa hiyo leo tuko kwenye uzinduzi wa albamu ya Tommy Flavour. Tumuongelee Tommy Flavour pia, mdogo wangu ambaye nampenda sana, na Alikiba.
Ulikuwa unamtrain pia kipindi fulani eh?
Yeah.
Sasa umetrain watu wengi unajua na wamebadilika kweli.
Ya sana, muonekano ndio kila kitu.
Lakini kwa Kajala imekuwa kubwa.
Mabadiliko afu tunayaona kwa Kajala mapema.
Hivi bwana trainer, we
Hata Tommy Flavour pia na Alikiba.
unahusika kutrain ma superstar tu, hatujaona watu wa kawaida ukiwa una train.
Sio kweli, angalia peji yangu vizuri. Kama kweli unanifuatilia, pitia peji yangu vizuri. Ukipitia peji yangu vizuri utaona tu kuna watu wa kawaida pia wengi sana.
Denzel, labda kwa wanawake wasioelewa, labda Kajala kwenye birthday yake tuliweza kuona ameposti picha ambazo watu wengine wamesifia sana kwamba ana muonekano mzuri. Ni kutokana na mazoezi ambayo anafanya ambao unakuwa unamfanyisha pale gym.
Mbali tuna mazoezi, lakini pia ulaji. Anazingatia ulaji mzuri sana. Kwa hiyo muonekano wake ndo maisha yake. Anajali sana afya yake. Ndio maana umeona pale ana miaka 40 lakini bado yuko kama mdogo. Kuna watoto wana miaka 25, 28 lakini wao pengine washazeeka, wanaonekana watu wazima kuliko hata yeye. Kwa hiyo mazoezi anasaidia na kula vizuri pia.
Kwako wewe vipi zile picha ulizifurahia?
Yes, mwanafunzi wangu nitachukia na maisha yake binafsi. Wapo kina Chuchu Hans na watreni. Yupo nilikuwa na mtreni Shilole, yupo na mtreni Ray na mtreni kakangu Alikiba, naye pia anapostigi kifua wazi, pia na muonekano mzuri.
Just no.
Tommy Flavour pia.
Watu wanasema Kajala kuposti vile sio sawa kwa age yake. Wewe kwako unaweza kusema
Age ni nini? Age is just a number, kwani miaka 40 ni nini?
kwamba yale mambo angemwachia Paula.
Paula pengine yeye naye ana picha zake anaziposti. Yeye Kajala amependa kuposti vile, yale ni maisha yake binafsi. Sasa mtu utampangia aposti migagula, aposti midabwada, hiyo ndio picha zake.
Watu wanajiuliza kwa Marioo kama mkwe wake, mama mkwe, anavyoangalia ile picha, unafikiri kuna kitu gani anakiona?
Itakuwaje?
Sasa hizo ni perception za watu binafsi, lakini kuna watu kama sisi wazungu ambao tunaelewa, tunaona vitu vya kawaida tu. Sasa hivi vitu sio vinafanyika tu nyumbani hapa Tanzania, mpaka nchi za nje kwa watu wanafanya vitu vya kawaida. Yes.
Hivi na Ludiva sio kumtrain eh?
Nani?
Ludiva.
Hapana.
Ila mshikaji wako.
Kidogo sio sana, alikuwa shemeji yangu zamani.
Okay, so bana, so samahani lakini
Yeah.
Denzel kumiliki Harrier ni kwa sababu ya kutraining, na mtu ambaye anakuona anatamani kutrainia na wewe anafikiri kwamba you are so expensive.
Of course I'm expensive.
Okay?
Very expensive trainer in Tanzania. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya unafundisha tu maarufu au kwa sababu ya huduma zako?
Nafanya kazi nzuri. Najua kumpa mtu matokeo chanya ambayo anayataka. Kwa hiyo namtrain mtu apate matokeo chanya. Kwa hiyo sasa nikichaji kiasi hiki ambacho mimi nakiamini kikubwa kwangu, inawezekana kwa mtu mwingine kidogo, lakini mimi ambacho nakiamini kikubwa kitakufanya uzingatie zaidi mazoezi, uione uchungu wa ada yako. Kwa kwangu mimi, wewe ukija kwangu nikikwambia nalipisha ada hii, utazingatia vizuri ada yako. Kwa hiyo utakuja mazoezini kila siku ya Mungu. Kuliko nikiwa na chaji ada ndogo, utasema ah, leo nimemlipa Denzel tena ada yenyewe ndogo tu, kesho naondoka.